Mimi kwanza niwasihi jambo moja, tuendeleeni kufanya ibada kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huu kama tunavyojua una mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi tuendeleeni kufanya ibada ili tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Amani pekee ndio inaweza kudumu ndani ya nchi yetu, hakuna kitu chengine. Bila ya amani hatuwezi kupata maendeleo yoyote. Hivi vinavyofanyika hapa leo ni kwa sababu ya amani ya nchi hii. Kwa hiyo niwaombe sana, tuendeleeni kufanya ibada ili tuidumishe amani yetu. Vijana wetu wa Hatupoi wametuleta hapa, lengo lao ni moja, kutufutarisha, lakini lengo lingine wanafutarisha mayatima. Kama tunavyojua, kumfutarisha yatima ama kumfutarisha mtu yeyote ambaye amefunga, unakuwa unapata fadhila kubwa sana. Niwaombeni ndugu zangu wa Hatupoi, hili jambo tuliloliendeleza leo, kwa sababu leo sio mwanzo. Kwa mujibu wa maelezo ya katibu wa vijana hapa, leo sio mwanzo. Niwaombeni sana, tuliendelezeni kadri ya Mungu atakavyotujalia, lakini niwaombe kitu kimoja, tutakapoliendeleza basi tujitahidi liwe kubwa zaidi ya hivi, na pale ambapo patakuwa panahitajika msaada, basi na sisi inshallah Mungu akitujalia, kama tutakuwa tupo hai, basi tutatia nguvu zetu zozote zile Mungu atakazotujalia, ili mradi jambo liwe kubwa zaidi ya hivi lilivyo.
Leo hii ni mara yangu ya 4 kuhudhuria iftari hii, na kila ambapo nahudhuria hapa basi maendeleo ya iftari hii yanaongezeka. Mwanzo nakumbuka tulifanya kule Chanjaani kwenye eneo dogo kama hili, lakini tukafanya nyingine pale Maduku Mwana Mashugi, na tukafanya na nyingine, lakini leo tumeona zaidi ya madarasa 8 yamejaa watu, na ndugu zetu hawa si matajiri. Nadhani wamefuata ule msemo kutoa ni moyo si utajiri. Kwa pamoja na shughuli za hamasa ambazo wanazifanya ndani ya wilaya yetu ya Chake Chake, lakini bado wanayo hamasa kubwa ya kufanya shughuli za kijamii, lakini na shughuli za kidini pamoja na shughuli za kimaendeleo. Ndugu rasmi, mimi nikwambie, vijana hawa Hatupoi tunayo makundi 14 ya hamasa ndani ya wilaya. Siwezi nikasema ndio kundi namba 1, lakini miongoni mwa makundi ambayo yanafanya vizuri kwenye yale mambo yote niliyotanguliza kule nyuma. Na kundi hili la hamasa pale Chanjaani imekuwa ni kichocheo kikubwa sana, tena sana, ya kurekebisha tabia za vijana. Maana yake mpaka hadi uingie humu lazima mavazi yako yaangaliwe, namna unavyovaa, lakini namna watu ambao unajishughulisha nao muingie kwenye makundi. Lakini pia wanao madarasa mbalimbali ya kurekebisha tabia kila Jumapili ambapo wanakuwa wanakutana. Kwa mimi niseme kama katibu wa umoja wa vijana wa wilaya, tunaunga mkono jitihada za kundi la hamasa la Hatupoi, na tunaona choyo, tunatamani makundi yote yaliyo ndani ya wilaya Chake Chake yaige mfano huu wa kundi hili la Hatupoi, ili tabia za vijana wetu ziwe zirekebishike, lakini kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa mujibu na viongozi wetu tulionao hapa kwa kuja kuhudhuria kwenye iftari hii. Kwa hivyo tunawapongeza vijana wetu wa Hatupoi kwa kutuongoza kwenye mambo ya iftari. Mimi nitakiwa nitoe neno dogo la shukrani, na tunashukuru Mwenyezi Mungu awape nguvu kila mwaka wawe na maendeleo kama haya.